Kama wengi mnavyofahamu, Israel tangu zama na zama limekuwa ni taifa tukutu hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Hawa watu bwana walikuwa very stubborn. Sasa siku moja Allah Subhanahu wa Ta'ala akawashushia ugonjwa wa ukoma ili kuwanyoosha. Huu ugonjwa haukumwacha tajiri wala masikini. Alafu kumbuka, ukoma wa enzi hizo ulikuwa ni hatari kuliko sasa. Kipindi hicho hapakuwa na tiba ya ugonjwa huo. Huu ugonjwa ulitikisa sana nchi ya Israel na maeneo ya jirani. Baada ya matabibu kuhangaika na kushindwa kabisa kutafuta dawa ya ugonjwa huu hatari, watu taratibu wakaanza kumkimbilia Nabii Elias. Nabii Elias hakuwa na dawa ya ugonjwa huu hatari. Akiwa naye hajui la kufanya. Allah akamshushia muujiza uliompa uwezo wa kuponya ugonjwa huu ulioshindikana. Bwana we, kama ujuavyo, ugonjwa haujuagi mipaka. Ukasogea kubisha hodi katika nchi ya Syria. Baada ya kuingia Syria, hakuna mtu aliutilia maanani. Unajua kwa nini? Kwa kuwa huu ugonjwa uliwapiga watu hohehahe. Usicheze na Allah. Siku moja, kamanda wa ngazi za juu na msaidizi kipenzi wa mfalme wa Syria aliyejulikana kwa jina la Naaman akaokoa ugonjwa huu. Kamanda kipenzi, jicho la mfalme. Bwana we, mfalme alikaribia rukwa akili. Unaambiwa huyu kamanda hakuna vita iliyopiganwa bila yeye, jeshi la Syria likashinda. Huyu mwamba alikuwa ni jicho na ubongo wa mfalme wa Syria. Kutokana na mfalme alivyokuwa akimpenda huyu mwamba, ilibidi auguzwe ndani ya kasri la mfalme. Madaktari bingwa wote waliletwa, waganga wa jadi nao hawakuachwa nyuma, ila hakuna dawa ilifua dafu kwa kipenzi huyu wa mfalme. Ugonjwa huu ulimtesa sana mfalme kuliko mgonjwa mwenyewe. Mfalme alikosa usingizi kutokana na maradhi yaliyompata msaidizi wake. Siku moja walimlaza mgonjwa bustanini. Akiwa amelala hapo, walipita mabinti wafanyakazi wa kasri la mfalme wakiwa wanasafisha bustani. Mmoja wa mabinti hao alikuwa ni binti mtumwa toka Israel. Binti huyu alikuwa anajiimbia wimbo kwa sauti nzuri, asijue kwamba kamanda mgonjwa alikuwa akimsikia. Cha ajabu, kila alipokuwa akiimba huyu binti, kamanda Naaman alikuwa anazidi pata ahueni. Kila alipozidi sikiliza wimbo ule, alihisi nguvu ya ajabu inamuingia na kuhisi kupona. Naaman alimfuata yule binti na kumuuliza maswali mengi sana, huku akimwambia kila aliposikia ule wimbo alihisi kupata nguvu zaidi. Yule binti alikuwa na haya ya kuzungumza, ila baada ya kubanwa zaidi alikiri kwamba mara kadhaa amekuwa akimsikia mama yake akiimba ule wimbo, na mara zote kila alipoimbia watu walipona baada ya kuusikia. Pia alimweleza juu ya habari ya nabii mwenye busara nyingi aliyepatikana maeneo ya Israel. Alimweleza Nabii Elias amewasaidia watu wengi sana Israel, tena bila kuhitaji ujira wowote. Baada ya kusikia sifa hizo, Naaman aliguswa sana na akatamani kukutana na Nabii Elias. Usiku ukaingia. Alikaa akiwaza usiku kucha juu ya habari za Nabii Elias, akiomba kukucha haraka. Ilipofika asubuhi, mfalme alipita kumtazama Naaman, na alipofika tu alielezwa habari za Nabii Elias. Mfalme alimweleza Naaman haraka aende muona huyo mtu wala asichelewe. Mfalme akaendelea akimwambia Naaman, Nitakupa barua umpelekee mfalme Yoash wa Israel. Akishindwa kusaidia, nitatuma majeshi yangu tuingie katika vita nyingine nao tuwagonge. Barua iliandikwa na kijumbe akatangulia nayo kabla Naaman hajaenda. Mfalme wa Israel ilipomfikia ile barua alishtuka na kuhamaki. Balaa gani hili huyu mfalme wa Syria ananiletea? Ananiletea huyu kamanda wake wa kijeshi mwenye ukoma na anatarajia mimi nimpatie tiba. Tiba naitoa wapi ya huu ugonjwa? Tiba naitoa wapi ya huu ugonjwa usiotibika? Huyu jamaa anataka tu kutuletea balaa la vita. Hana lolote. Huyu kamanda wake asipopona atatuangushia sisi zigo la lawama. Siku iliyofuata Naaman alifika Samaria na alipokelewa na mfalme. Mfalme alimweleza katika nchi yake hapakuwa na tiba ya huu ugonjwa. Naaman akamjibu, hakuna tabu. Ukiniruhusu nitaingia mtaani na kutafuta tiba mimi mwenyewe. Mfalme wa Israeli akamruhusu aingie mtaani. Alizunguka siku kadhaa bila mafanikio. Akiwa anaelekea kukata tamaa, akakutana na mzee mmoja ambaye alimwelekeza alipo Nabii Elias. Naaman alifika kwa Nabii Elias. Baada ya kufika na kuketi, Nabii Elias alimsogelea na kumwambia, najua kilichokuleta. Nenda katika mto Jordan na tumbukiza kichwa chako mara 7. Na kila unapotumbukiza kichwa chako, hakikisha unalitukuza jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maradhi ulionayo yataondoshwa na kuanzia hapo utakuwa pia ni mtu mwema Allah ikimpendeza. Naaman aliguna. Yaani safari yote niliyofunga, milima na mabonde niliyopanda na kushuka, yote kwa ajili ya kuja kutumbukiza kichwa changu kwenye mto wa Jordan. Asintanie, akajisemea kimoyomoyo, huyu jamaa ananichukulia poa. Mbona hata kwetu Syria tuna mito mingi? Kwani maji ya huu mto Jordan yana kitu gani special? Kabla hajamaliza kauli yake, mtu mmoja aliyeko pembeni mwake akamwambia, inawezekana mna maji mazuri na mengi katika nchi yenu pia, ila kumbuka hapa unaongozwa na maneno ya nabii ambaye nguvu yake inatoka juu. Tahadhari, usijepigwa mwereka na majivuno yako mwenyewe. Jitahidi kumsikiliza huyu bwana, amesaidia wengi mno. Hata kama anachokueleza hakina ukweli, hakuna kitu utapoteza ukifanya hilo alilokuambia. Haya maneno alimgusa sana Naaman. Aliinuka na kuelekea mtoni. Subhanallah. Alipoinua kichwa mara ya 7 toka mtoni, alikuwa mzima wa afya. Ukoma wote ulipotea mwilini. Akawa anajisikia kama amezaliwa upya. Naaman alikuwa na furaha isiyo kifani. Alikimbia kurudi nyuma kwa Nabii Elias na kumwambia, nilikuja mdhaifu, ila naondoka nikiwa nimezaliwa upya. Hakika namwamini Mola aliyeumba pepo, aliyekutuma kiumbe wewe uso na majivuno uje kuponya watu wake. Kuanzia sasa mimi sitokuwa miongoni mwa waabudu vinyago wa Shamu. Natamani nibaki hapa kwa kipindi chote cha uhai wangu, ila kiukweli sina namna, inabidi niondoke kwa sasa. Kabla sijaondoka, tafadhali naomba niambie, unataka nikupe zawadi gani? Nabii Elias alimjibu, kuwa na amani. Muhimu, usisahau kulitukuza jina la Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala.